Yanga atakiwa apigwe fine. Simba alishtaki ili aone mtu anavyopigwa rungu. Umeelewa? Ndio maana alishtaki kwa ukali ili aonyeshe yuko serious. Huyu kaninyima haki yangu. We bodi ya ligi unalibeba hili, unaahirisha mechi kwa maslahi ya nani? Saa 3 asubuhi umeandika mechi ipo kwenye akaunti za ligi kuu. Ile siku tutakuwa tunaisubiri Kariakoo Derby haina kipengele, hii hapa imewadia. Imekuwaje?
Mwana michezo, hii ni Bongo Headlines. Mimi jina langu naitwa Dickson George, na leo tutakuwa tunazungumza masuala ambayo yanahusu michezo, na hapa nipo na JUSTIN KESSY, fundi wa masuala ya uchambuzi wa mpira wetu, na atatusaidia kutupitisha katika hayo maeneo ambayo tutakuwa tunayazungumza kwa siku ya leo. Kaka Justin, nikupe pole kwanza.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tulishikwa na vijihoma hapa wiki mbili, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimerejea kwenye majukumu yangu. Alhamdulillah, yes.
Kaka JUSTIN KESSY bwana, kuna mengi yanaendelea hivi sasa kwenye ligi yetu ambayo yanahusu ule mchezo wa Machi 8 ambao uliahirishwa na bodi ya ligi na wakapanga tarehe Juni 15 ndio mchezo huo. Tukiangalia ni takriban siku 10 tu zimesalia huo mchezo kuchezwa, lakini bado kuna pande zinavutana, hasa bodi ya ligi na Young Africans. Nani anaathirika zaidi kama huo mchezo hautochezwa?
Linaathirika soka la Tanzania kwa sababu hizi mamlaka ambazo zipo sahihi, sijui bodi ya ligi, uongozi sijui wa Simba, uongozi wa Yanga, uongozi wa KMC, shirikisho, BMT, Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa, zitapita.
Zitapita kwa maana gani?
Waziri wa michezo atakaa milele pale Palamagamba? Mwenyekiti wa BMT au kiongozi wa BMT atakaa milele? Rais wa shirikisho atakaa milele? Mwenyekiti wa bodi atakaa milele? Rais Hersi atakaa milele? Mangungu atakaa milele? Kwa umenielewa? Soka la Tanzania litabaki kuwa milele. Wadau wa soka kizazi chetu sisi kitachofuata kitukuu kitabaki milele. Kwa kinachoenda kuathirika hapa ni soka la Tanzania. Itaandikwa. Chochote kitakachokuja kutokea msimu huu kitaandikwa. Na uzuri ni kwamba historia ndio huwa inayoishi kwenye kufafanua future yako. Hakuna katika ulimwengu huu ambaye atakwambia mambo ya historia hayana no, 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 ni uongo. Tunaishi kwenye historia, ndio maana leo hii Rais Samia ni rais wa awamu ya 6. Tungekopo vitu haviishi, historia haiishi, maana yake baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tusingemzungumza. Historia inaishi. Rais wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi hayati, we got hayati Benjamin William Mkapa, we got rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya 5 hayati John Pombe Joseph Magufuli Pombe, si ndio? Wote hii ni historia. Ndio leo hii tunaye Samia Suluhu Hassan Daktari. Kwa ukisema kwamba bwana atasahaulika, hapana. Yaani itaandikwa kwamba Tanzania kuliwahi kutokea crisis, kuliwahi kutokea hiki, kuliwahi kutokea hiki. Tunaliharibu soka. Hii mivutano huwa sio mizuri. Mizuri kama mnajenga, lakini mizuri kama mnashindana katika kuvutana, katika kunufaisha baadhi ya watu, sio kwa maslahi ya taasisi au hiyo tasnia nzima, sio nzuri. Kwa tuwe makini sana, kwa sababu moja kati ya ligi ambazo Afrika zinazungumziwa sana, top 3 zinazozungumziwa, top 3 ligi yetu imo. Mpira wetu unazungumzwa sana sasa hivi. Kwanza tutoe shukrani za dhati kwa Azam TV, kwa sababu kitendo cha sisi kupata hiyo visual ndio imefanya kulitangaza zaidi soka kote ulimwenguni. Leo hii mtu popote pale alipo ulimwenguni akifungua tu akilipia Azam Max anatazama Azam TV. We good. Wengine mpaka wana vifurushi huko walipo, si ndio? Yote hiyo ni Azam TV. Hiyo ni shukrani ya dhati, na ameweka fedha kweli kweli. Zamani tulikuwa nasikia timu inaweza ikashindwa kutoka mkoani kuja Dar kucheza mechi, au kutoka mkoa A kwenda mkoa B kucheza mechi. Zamani tulikuwa nasikia kuna malalamiko ya marupurupu ya mishahara, Sijui wachezaji wana njaa, wamekula sijui maandazi, sijui na chai ya rangi haina sukari, yani vitu vya ajabu ajabu vingi sana zamani. Lakini nowadays tunaiona standard ambayo walau tumeipiga. Kwa uwekezaji umesaidia, si ndio? Sasa kuna siku tutawakosa wawekezaji kwa sababu tunapoteza hiyo trust. Tunapoteza trust, kitu ambacho ni kibaya sana kibiashara. Ni lazima kuwe na watu ambao ni sahihi kwenye maeneo sahihi kwa wakati sahihi, ili waweze kuexecute hii mipango na michoro ambayo tuko nayo na tunaililia kwa muda mrefu. Tanzania mwaka miaka ya 78 79 tumecheza AFCON. Kuna pahala tulilegalega. Leo hii AFCON tunaenda. Kwa hiyo sio jambo jipya, ila kuna pahala tuliteleza. Umeelewa vizuri bro? Zaire ambayo sasa hivi ni Kongo ndio nchi ya kwanza Afrika kucheza kombe la dunia. Leo hii Misri na Morocco tutawagusa?
Hawagusiki.
Yes. Historia inawachafua. Si unaona walivyo, hamna utulivu. Nchi ukikaa huku kubu, jakaa kule kidi. Baba kamuua mwanae, mwanae rais kakimbizwa huku, kacholewa na mamlaka. Yaani ukikosa ushirikiano mzuri, ukikosa amani, ukikosa misingi, utawala bora, good governance, umeelewa? Ukikosa ushirikishwaji, vitu huwa vinaharibika, athari inaenda mbali sana. Soka la Bongo halina amani saa hii.
Sasa hivi hakuna amani kwenye soka.
Halina amani kwenye soka. Yanga asipocheza, bodi ya ligi itatumia mabavu kutaka kumnyang'anya alama. Patakuwa sawa? Yaani ndo mgogoro utakuwa umeisha.
Wamefuata kanuni.
Kwa nini kanuni haikutumika Machi 3, Machi 8 2025?
Taarifa iliyotoka kulikuwa kuna viashiria vya
Wana viashiria
rushwa na uvunjifu wa amani.
vimeshachunguzwa, huyo anayetoa rushwa. Maana rushwa sisi tunajua ni adui wa haki na serikali lazima iingilie hapo. Vipi hapo?
Kupitia kwa Karim Boimanda alisema kwamba wenyewe sio wachunguzi, mamlaka za uchunguzi zitaendelea, lakini soka nalo pia labidi liendelee.
Lazima ripoti waitoe kwa sababu wao ndo waliclaim hiyo kesi. Kwa lazima wao ndo watuletee sasa ripoti iko wapi baada ya mamlaka kuchunguza ili watu wachukuliwe adabu. Yaani bora useme timu ilifanya upuuzi ajaja kuliko rushwa. Yaani rushwa ni adui wa haki. Yaani hiyo hapo anatakiwa hata serikali iingilie hapo. Hapo FIFA wasituguse. Rushwa nchini kwetu, FIFA agusi. Hapo usalama wa taifa una take over. TAKUKURU wana take over. Haya, jambo jema hilo. Boimanda kumbe alisema. Haya, sasa tuifanyie kazi sasa. Tumalize kwanza rushwa afu ndo tucheze mpira. Rushwa imeishia wapi? Walirudisha hela wale jamaa. Ndio haya mambo nakwambia bro, hatuko sawa. Mpira una mambo mengi, ndio maana kila siku unajadiliwa hadi bungeni. Ndio maana unaona waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Aidan Kabudi aliwaita pale Benjamin Mkapa. We got alikuwepo mwana FA ambaye ni naibu waziri mwenye dhamana wa wizara hiyo niloitaja. We got ambaye ni Hamisi Mwinjuma. Alikuwepo katibu wa wizara hiyo ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa maana ndugu yangu Gerson nani Msigwa. Kulikuwa na BMT walikuwepo pale, kina Tenga, kina Ali Mayai Tembele, sawa. Walikuwepo TFF, ilikuwepo bodi ya ligi, waliyetangulia Yanga wakaenda Simba. Ili yote ile ni kuhakikisha kwamba tunaweka mambo vizuri kwa interest ya nchi. Ndio maana hii mama anatoa goli la mama. Unaona mama, Simba ikifaulu, Yanga ikifaulu, ripoti inatoka. Kakifungwa Simba, mama anaandika. Ni jambo la taifa. Wale ni mamlaka tu imepewa ili isimamie kwa utaratibu wa FIFA, iingiliwi, lakini tunaruhusu kushauri tunapoona mambo yaendi vizuri. Hili jambo wewe unavyoliona tu Insta. Yaani unajua tatizo letu sisi tunayapima mambo wapi? Insta. Kwamba mshabiki na mdau na mkereketwa ata comment tu, si dharau, kejeli, lakini impact yake na athari ni kubwa tusipokuwa makini. Nchi nyingi mimi nazifahamu zimepotea kwenye mpira kwa sababu ya mambo kama haya. Sepp Blatter ni rais wa kihistoria FIFA. Aliondoka sekunde hii. Pap! Yuko wapi sasa hivi? Umeshamwona hata kwenye TV.
Haonekani.
Kwa naelewa athari. Mtu aliyokuwa anauongoza mpira ulimwenguni. Wewe unaongoza shirikisho la taifa liko Afrika Mashariki. Bro, tuuheshimu mpira, tuupe thamani yake mpira, tujue hisia za watu.
Wadau wanawekeza fedha, makampuni, benki, hawakuja hivi hivi, wameona kuna faida. Wanahitaji watu wafurahi kupitia huo mpira ili yeye afanye biashara, watu wasajili akaunti mpya za NBC, watu waingie kwenye NBC kiganjani. Umeelewa? Azam anaumia muda huu, promo zake bado hazijakuwa na confidence, ananyatia, unampunguzia ubunifu, unampunguzia haki yake. Saizi angetembea kwenye radio station zote saizi kumtembeza mtangazaji wa hiyo mechi. Tunafahamu Azam jinsi ambavyo wana execute hili jambo. Hawatendei haki. Huu ndo mchezo wa kurejesha, una retain faida zote, return zote zinarudi. Huu ndo mchezo ambao bodi ya ligi wanatakiwa wajivunie jinsi ya kumretain mteja, aone kweli ameweka fedha, ile impact ya moja kwa moja. NBC anafikiria kufunga tenti pale NBC, si ndio? Aajiri kwa temporary wafanyakazi watokao sajili line, I mean account za NBC. Vitu vingi sana bro. Nyinyi wenyewe mnategemea siku hiyo mpate viewers wengi, mpate fedha, ndio siku ya hela hiyo kwa nyinyi Bongo Online nyinyi, si ndio? Kwangu mimi naitazama kwenye athari kubwa sana kibiashara na maslahi ya tasnia ya mpira wa miguu. Mimi siangalii kimdebe nkanka kwa sababu mimi sio ngonga ngongele. Tafadhali, mimi sio ngonga ngongele. Mimi naangalia kibiashara zaidi, naangalia kimaslahi ya soka zaidi. That's it, yeah.
Justin Kessy, lakini kwenye hilo swala hii mivutano ikiwa bado inaendelea, tuseme ni pande ya mamlaka ndo inakosea zaidi ama ni Young Africans ndo wanakosea zaidi? Maana wekundu wa Msimbazi wenyewe washasema wataiheshimu mamlaka na wataleta timu, watangaze viingilio mapema, na mpaka sasa hivi viingilio havijatangazwa.
Wewe umeona nimewalaumu Simba hapa au Yanga?
Hapana,
Shida ni mamlaka. Simba wali raise hoja yao, wamezuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Lazima waandike ripoti, lazima uripoti. Walikuwa sahihi, hatutakuja sababu hatujajiandaa.
hatujajiandaa.
Sio hawajapewa nafasi ya kucheza mazoezi siku ya mwisho kabla ya mechi, kwa maana ya tarehe 7 Machi, si ndio? Walivyozuiliwa na Yanga, si ndio? Utaratibu unasemaje ukimzuia mtu kufanya mechi, kufanya mazoezi?
Timu mwenyeji atapewa fine.
Alipigwa faini Yanga,
Mpaka sasa bado
wanafanya uchunguzi.
uchunguzi unaendelea.
Embu tutoke huko bro, nisipate dhambi, tuyaache hizo story zinachefua. Hata huyu anayefuatilia muda huu anachefukwa, hakuna majibu sahihi. Sawa eh? Yanga atakiwa apigwe fine. Simba alishtaki ili aone mtu anavyopigwa rungu. Umeelewa eh? Ndio maana alishtaki kwa ukali ili aonyeshe yuko serious. Huyu kaninyima haki yangu. Wewe bodi ya ligi unalibeba hili, unaahirisha mechi kwa maslahi ya nani? Saa 3 asubuhi umeandika mechi ipo kwenye akaunti za ligi kuu. Ile siku tulikuwa tunaisubiri Kariakoo Derby haina kipengele, hii hapa imewadia. Imekuwaje?